La kumkimbia Penina, wala hakuwa na wazo la kutoka kwenye ndoa. Alikubali kukabiliana na Penina huku anaendelea kumwomba Mungu aliye hai, wala kutaka kujibu yale maneno ya Penina, bali aliendelea kudumu kwenye ndoa yake akiwa anajua ya kwamba hapa hapa kwenye ndoa yangu Mungu atakuja kuleta mabadiliko, wala kuogopa mwiba wa Penina, wala kuogopa maneno ya Penina. Manake Mungu anaweza akamwacha adui aendelee kukusema kwa mabaya, aendelee kuongea vile anavyotaka, lakini akiwa anajua baadaye kuna jambo linaenda kutokea. Anaelewa mbele yako kuna jambo linaenda kutokea. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie leo mwanangu, yamkini una Penina wako kwenye maisha yako ambaye anakusema kwa mabaya, sema yamkini hutafanikiwa. Umekaa kwenye ndoa, umekutana na wivu, wanasema mbona tuoni mtoto? Wewe ni mama, wanasema mbona uolewi? Na miaka yako inaenda. Huyo ndiye Penina wako kwenye maisha yako. Yamkini kuna ugonjwa nao leo, tunaomba lakini uondoke. Huyo ndiye Penina wako, lakini ashukuriwe Mungu aliye hai. Biblia inatuambia ya kwamba inasema wakati ulipowadia, Bwana akamkumbuka Hana, mimba ikatokea, akazaliwa jemedari, akazaliwa nabii wa Bwana ambaye aliitwa Samueli. Maandiko yanasema ya kwamba Hana aliposikia habari hizi, sema alipanua kinywa chake akaanza kushangilia, akasema, Baba, leo umenikumbuka mtoto wako, hata kama Penina alinisema vya kutosha, lakini leo nafurahia uokovu wako, leo nafurahia matendo makuu yako akina Penina kwenye maisha yako, ambaye anakusema kwa mabaya, waambie wakupe muda mwanangu, kuna mabadiliko yanakuja, kuna mabadiliko yanakuja. Mungu anaweza akawaacha kina Penina wakusema wanavyojua wao, wanasema hili nalo halina kazi, hili nalo linakula bure tu, hili nalo halina biashara, hili nalo hatupati fedha kwake, kwenye familia huyu ni mzigo. Huyo ndio Penina wako. Leo wala usiogope Penina, wala usimkimbie Penina. Hana alikaa pale pale, alikuwa komando wa imani, akasema ndoa siikimbii, nabaki hapa hapa, maana namwamini Mungu aliye hai, namwamini Mungu aliye hai. Huna haja kumkimbia Penina, unasimama imara, unasimama imara. Wacha waongee wanavyojua, wacha waseme wanavyojua. Tunaye Bwana mabwana ambaye hawezi kutusahau, hata kama leo ni tasa, hata kama leo una fedha, Bwana atakukumbuka tena. Wakati naangalia haya mambo, nikasikia nguvu kubwa inashuka, nikasikia upako, nikasema pale kanisani kuna watu wataenda kuinuliwa, kuna watu wataenda kusonga mbele, maana Mungu ameniita mahali hapa niwaambie habari za Penina. Penina usimkimbie, hilo ndilo daraja lako la mafanikio. Penina, daraja lako la mafanikio. Wamesema mbona uoi, wewe ni shoga au nani? Wanasema mbona uolewi, mbona tukuelewi? Waambie subiria muda unakuja, waambie subiria wakati unakuja. Wakati ulipowadia, Hana akabeba mimba akamzaa nabii. Na wewe kwa jina la Yesu aliye hai, leo nakutabiria ukazae kinachoeleweka, ukazae chenye nguvu, ukazae chenye nguvu. Sema amina, amina. Penina wako ni nani? Penina wako ni ugonjwa ulionao, unatibiwa lakini hauponi. Bwana ananiambia leo, wakati utakapowadia kama leo, ugonjwa utanyamaza. Waliokusema, waliokucheka watashangaa, watasema ni huyu kweli. Ninamwelewa Mungu wa Israeli, namwelewa Mungu wa Ibrahimu, namwelewa Mungu wa Isaka, namwelewa Mungu wa Yakobo. Amekuweka pozi wakuseme, kwa hiyo wacha wakuseme, wewe endelea na Mungu aliye hai. Najua una kazi leo, Mungu atakupa kazi. Najua una biashara leo, Mungu atakupa biashara. Wamekutenga kwenye familia, Mungu atakupigania tena, ubarikiwe. Wamekuona huna maana, wamekusema wanavyojua wao, lakini majira yanakuja. Hata kama umezeeka, majira yanakuja.
Wanakuja na wakataa, nikawaambia subiria, muda unakuja. Wakati